Naam, mi swali ninalo ni hili, mwanamama kafariki, ni watu gani wanayehusika kumpokea katika kaburi?
Mwanamke yani.
Mwanamke ndiyo.
Na mume wake, mama anapokuwa amekufa, mtu wa kwanza anayehusika kumuosha bora zaidi ni mume wake, kama atakuwa na roho ngumu. Maana kuna mwingine akifisha mke, yeye ndo anakuwa maana yake afa afa mpaka ashikwe. Wapo eh?
Mm.
Wapo. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, yeye ndo alimkosha Fatima mke wake, yeye ndo alimkosha peke yake.
Radhiallahu anhu.
Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, maiti yake ilikoshwa na mke wake.
Radhiallahu.
Sikia, mwanamke alikuwa kidogo, sio kila mwanamke anaweza.
Mm.
Kwa hiyo umekufa, mkeo akiweza kuosha ni bora zaidi.
Mm.
Amekufa ukiwa na wewe na keri dini, ukiweza kumkosha ni bora zaidi.
Mm.
Na vile vile kwenye kaburi kule, dini ilisema auliyaul maiti, wa ndugu wa karibu wa marehemu wa maiti ndio wana haki ya kuingia ndani ya kaburi. Kwa hiyo katika wandugu wa karibu, kwanza kama ni mke ni mume. Kwa hiyo panaingia pia kama kuna baba yake si vibaya, kama kuna kijana wake pia si vibaya, kama kuna kaka yake si vibaya. Hapo sio vya shekhe wala vya imamu wala vya nani, isipokuwa kwa idhni ya hawa wenye haki yao. Hao ndio wakiamua shekhe njoo na wewe, wakaweka orodha inajuzu, lakini kimbelembele hakuna.
Mm.
Hata kwenye sala ya kusalia jeneza, kama mna kijana anajua kusalia na nini na hivyo, yeye ndio ana haki zaidi. Mkiamua nyinyi tunampitisha shehe fulani, ruhusa. Ama kimbelembele la. Hata kwenye swala la kutoa mawaidha, wenye maiti yao ndo wana haki ya kuchagua nani atatoa. Na kama wanaifanya siku mpaka kwenye gari, nadhani kwenye hiyo suna ipo eh, watakaoingia kwenye gari ya maiti, ingawa hili linahitaji pia lichunguzwe hili. Kwa sisi watu wa akida lazima tulichunguze. Hii gari ya maiti ndio inakuwa aje na sababu nyingi kuliko zingine, tutalitizama pia hili, kuna hikma gani?
Mm.
Lakini nadhani sana tuwazanie vizuri, wanakusudia kwenye maana ya kushindikiza.
Mm. Shinikizo.
Kushindikiza. Kwa hiyo inapokuwa kushindikiza ni vizuri karibu ya maiti wawe wale aulia, inajuzu kama nia itakuwa hivyo, inajuzu. Naam.
Naam, swala lingine nafuatia hapo, kuna wale wanaeitwa kuingia kaburini, alafu inakuja tena sentence nyingine kwamba wasiwi hao eh, ni nini haswa hapo?
Naam, ni hadithi ya Mtume hiyo kabisa, ni hadithi kabisa. Mtu asiingii kupokea maiti katika kaburi ili hali alitenda tendo la ndoa la halali na mke wake usiku wa jana.
Eh,
Yaani anauliza kaka, kuna hikma gani?
naam.
Walikuwa mstari zako jana, wengine wanalia leo, hapo unakuja au kama biendani, hata kutumia mantiki kwa mstari zako za jana.
Ndio mambo
Na kuna wengine baada ya starehe zao hata ile fikra fikra na ile picha picha bado ipo macho, alafu unakuja kunini, yaani ile akirudi kupata bila kumuvimba, kaa pembeni, wapishe wengine.
Sasa ikiwa ndo nisikilize basi,
Hakuna cha ikiwa
Mwache kwanza.
Ngoja tulie bwana, umeshaitwa hivyo alafu umejijua, alafu umekaa tena pembeni, si watu wanapita, huyu jana ndio hivi.
unajijua, sio lazima ujitangaze, unatoa tu udhu, hawezi kujua, hawezi kujua.
Mm.
Mfano anza kuita wewe kama tu kijana wako yuko pale, wewe au Sheikh Hassan, tafadhali ingia hapo.
Mm.
Hakuna mtu atajua sababu, sio lazima. Jamani, kwenye dini hakuna aibu kuliko kukauka tu hapo watu watalielewa. Usiku kama yule mtu anapokuwa amesali yuko safa ya kwanza, alafu watu wanasali safa sita saba, kisha akatengukwa na uso, alafu anajua hapa mimi nikitoka watu wataniwaziaje? Kweli sala imekufa hii, lakini ilifanyaje? Acha tu nikauke nita la yajuzu, haijuzu. Hautaonea watu aibu kwenye swala, wewe toka tu. Na ndio maana dini katufunza uslubu mzuri. Unapotengukwa na uzu uko ndani ya safa, dini tufunza vitu viwili muhimu sana katika sunna, lakini Waislamu wengi hawavitumii. Kwanza la kwanza, unapotengukwa na uzu ndani ya safa, utakapotaka kutoka, ima mkono wako, ima kilemba kama unavaa kilemba, ima kofia kama unavaa kofia, ima mshwari kama uko na mshwari, au minini mindili mnaita nyinyi, kama uko nayo hivi, au mkono wako chukua ufanye hivi, ufanye hivi kwenye pua hivi. Hauna, chukua mkono wako moja hilo, alafu toka. Katika kutoka sio uko kwenye safa ugeuke tu hapa utoke kama kisi wengine unatokaga. Dini haisemi hivyo. Unapokuwa umetengukwa na uzu, unatizama pale ulipo kusoto na kulia, yani mwisho wapi karibu. Kama uko hapo karibu ni pale, Unapita kwenye hii safa ya kwanza mpaka mwisho pale, unatokea mwisho, sio hapa hapa unapiga reverse unaanza ku. Kuna wengine mnakuaga hivyo, unasambua, unapasua watu. Dini haijatufunza hivyo. Na kama utaona mwisho ni huku, unapita kule mwisho kule ndio unatoka na kwenda. Lakini na hiyo mkwenda unaenda, hikma ni nini? Hikma ni kwamba dini imetufunza arruaf. Ukirundi wavuga ngo kuvirirana. Kuna watu ambao wanakuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu mapua nyingi. Wako watu wanakuwa hivyo, unamwona tu damu zinatoka kama maji mapua, zikitoka za vile msala lazima utoke. Kwa hiyo utakapoenda hivyo watu watafikiria kama ile fikra kwamba ili jamaa limeconjuguer verbe hakuna, lakini sio uongo. Dini ndio imetufunza dini. Kinyume cha kuchomoka tu, unaweza kuwa umechomoka pengine katika kusali ulikumbuka kama haukutawadha, inawezekana, lakini ukichomoka tu vile wenyewe wanafikiria nini? Unaiona hiyo hali. Ndio maana inabidi unachukua kama ni au kakofia kako unaziba tu, unakwenda zako hivi taratibu basi, alafu wa nyuma ndio wanasogea wanajaza safu, sio kuchomoka kama wanavyochomokaga wengi. Nadhani imeeleweka. Naam.
Sheikh, nilikuwa nataka kuuliza watu wawili walikuwa wanadaiana.
Naam.
Mmoja akapoteza fahamu.
Naam.
Huyu mwingine anakumbuka kama anadaiwa lakini hakumbuki ni ngapi.
Lakini anadaiwa na kichaa sasa hivi.
Hakumbuki kama ni ngapi sasa. Hakumbuki kama anadaiwa ngapi.
Naam.
Ila anakubali kama anadaiwa. Vipi hukumu ya watu wawili?
Atakadiria. Huyo Umari nakumbuka, Mungu akulinde usije kwa kichaa. Huyo Umari nakumbuka kama alikuwa ananidai, lakini zilikuwa ngapi vile? Ni 200,000, ni 300,000. Ni 250,000, ni 350,000. Jua hauwezi kusahau moja kwa moja. Patakuwa tu ile kule penye dhana yako kubwa itakwenda, ndio unajengea hapo. Kama dhana kubwa itakwenda, mimi nakumbuka kama ilikuwa ni kama 300,000 hivi, kalipe hizo tatu. Unazilipa wapi? Sio kwa kichaa, maana utaenda kuchoma, utaenda kula hapo, unaenda kulipa katika ndugu zake. Ana mke pelekea mke, ana baba pelekea wazazi, kwa ni bora. Lakini usendi na deni la watu eti kwa kuwa ni mwehu na mbele ya Mungu sinta, mbele ya Mungu hakuna wehu shehe. Masuala ya wehu yanaishiana ni hapa hapa, kule mbele ya Mungu ni mengine.